Tuko Morogoro, uwanja wa Jamhuri, katika tamasha la Wasafi Festival 2018, na leo Jumapili ifanyika uwanja wa Jamhuri. Hapa niko na kaka yake Simba. Hebu nguruma kidogo kwanza.
Ai, ai.
Bwana, huu ni mzee wetu Afande Sele, legend, legend. Eh? Kwanza unajisikiaje tukikuita legend?
Anajisikia proud kwa sababu ni ukweli yani, wala udanganyi yani. Miaka mingi kwenye game yeye. Yeah, kwa nafurahi. Kuona kama mnaweza kuchukulia kwa uzito namna hiyo yani, nafasi yetu yani.
Kwa nini kakake Simba?
Kwa sababu mimi ni Simba. Na mdogo wangu pia ni Simba.
Diamond.
Simba ni Simba tu yani.
Ila mwanzoni kuna kipindi ulimwambiaga bwana Simba ni moja tu. Ikawaje tena ukaja kubadilishwa kumwambia basi chukua hilo jina.
Utendaji wake unaridhisha yani. Ni mtu ambaye kwa sababu ulikuwa unaweza kuona kama udogo anashindana na watoto wenzake.
Zamani ulikuwa uridhishi.
Lakini baadaye akajionyesha kama yeye ni Simba kwa sababu alijitenga na wenzake akaenda njia yake, leo hii anaipeleka Bongo Flava kwenye dunia nyingine yani. Kwa hiyo huwezi kukwepa kumuita Simba kuliko Simba mwenyewe sasa.
Kabisa. Okay, ni tukio gani ambalo lilikuja kukubadilisha moyo wako ukasema huyu kweli huyu ni Simba? Tukio gani ambalo wewe unahisi kwa sababu mwanzo unasema ulikuwa mambo ya kitoto. Hapa sasa tukio gani katikati likakuchange?
Ni kwa sababu aliamua kuishi kijamii kama Simba wanavyoishi. Simba anaishi kifamilia. Kwa hiyo alivyoamua kuwachukua wadogo wenzake, kuwapa mashavu, kuwakusanya, kutengeneza lebo ya Wasafi, nikaona anafaa kuwa Simba kwa sababu ana uwezo wa kuwasaidia wengine kupitia nguvu zake. Ndio kazi ya Simba pia yani.
Okay? Kwa nini leo huja perform hapa?
Sababu unajua mambo mengi washafanya wadogo. Kwa hiyo sisi mimi nafikiri nilikuja ku show love tu kama na mimi nipo, nimeheshimu wito, nimekubali kazi ya wadogo zangu, na nadhani watu wa Morogoro wameshaniona mimi zaidi ya mara 1000 nikiimba. Kwa hiyo nisingekuwa na jipya la kuwafanyia ikiwa Diamond kishapanda kishashuka, mimi nitafanya kitu gani kipya bwana?
Okay?
Hakuna kipya. Simba mzee hawezi kuwinda wanyama wakubwa.
Hivi
Sababu Simba kijana kishafanya mambo. Kwa hiyo mimi naangalia tunakula maini tu yani.
okay, hivi kwa nini siku ile uliongea na hasira sana sana kwamba hii vyombo ambavyo vinabania wasanii ole wenu, naongea kama Simba?
Wapi hiyo? Niliongea sababu mimi nikaona
Kuna interview moja ulifanya, yani ulitoa maneno ambao kweli kwa wasanii ilikuwa kama faraja, ingawa wengine walikuwa wanakataa kuongea ukweli, labda kwa kuogopa kile ambacho ulikiongea wewe. Mimi nataka kujua tu kwa nini ilikuwa hivyo yani.
ni kwa sababu nilifikiria marafiki zetu, wasanii wenzetu ambao leo hii wamekata tamaa ya maisha. Wako ambao wameamua kuwa kama mateja, wako ambao wengine sasa hivi wameamua kuwa watu ambao kimsingi wanadhalilika huku mtaani. Na ni kwa sababu ya hao watu ambao ni wanyonyaji. Kwa hiyo niliongea kwa hasira kwa sababu wale watu waliofanya kitu kibaya watu wetu. Kwa hiyo baada ya kupatikana ukombozi wa namna hii, nikaona sasa nina nafasi ya kuzungumzia kitu kipya. Na nafasi ya kuwa na jeuri kwa sababu tayari kuna tawi mbadala la kurukia ikitokea matatizo huku chini. Kwa hiyo niliongea kuonyesha hisia zangu na jamii kuhusu dhuluma ilikuwa inafanyika miaka mingi kwenye muziki kupitia wale watu.
Okay, kumbe lakini wewe ulitumiaga mbinu gani kutusua na wakati kipindi kile mlikuwa mnabaniwa kweli, lakini wewe ukapenya mzee?
Yeah. Aina ya mashairi tu. Mashairi yalikuwa makali sana. Nilikuwa nalazimika kukaa, kufikiri, kutokulala hata mwezi mzima ili niandike nyimbo moja. Kwa sababu lazima ni force kukubalika. Kwa sababu nilikuwa sina nafasi nyingine zaidi ya kuforce kukubalika kupitia uwezo wangu wa kuandika tu, ni hivyo tu.
Uliandika ujumbe mmoja, uliongea kitu kimoja kuhusiana na wasanii wa kaskazini, na hisi umeshanielewa, weusi.
Yeah. Yeah.
Alafu niko pili akafanya yake kwenye mitandao ya kijamii, yale ambayo kuongea akayatengua kwamba sio kweli mzee, 1 2 3, uliyapata maneno yake.
Yeah. Yeah. Anaweza kusema hapangue, lakini ukweli uko pale kwamba wao wanategemea sana mbeleko, wanabebwa sana. Ndio maana hawana identity yao, hawana style yao. Ila kwa sababu wana watu wao walisoma nao, sio kwa nini wanatoka upande mmoja, ndio wale wa sababu tufikia pale. Ndio maana nashangaa leo hata ukiona anaimba sije umakini, kuna nyimbo anaweza kaimba kama Jay-Z, nyingine anaimba kama 50 Cent, yule Nicki naye mara aimbe kama si nani. Yaani hawana kitu chao, hawana mother tongue yao. Kwa hiyo anaweza kurukaruka, lakini ukweli ni kwamba ukweli ni ule kwamba wao ni wanabebwa tu kuliko uwezo halisi, hawana uwezo ule yani.
Lakini wakulaumiwa walikuwa ni weusi au vyombo ambavyo vilikuwa vinawabeba wasanii?
Na wao pia wameua game yani.
Mzee wangu, hii nahisi kitu ambacho kimekuumiza kwa muda mrefu sana.
Yeah. Nilikuwa naona hali halisi ya kubebwa wale watoto toka wanatoka na waona kwamba hawa sio, ila walibebwa, afu bahati mbaya hawabebwi peke yake, wanabebwa wao huku wakiwaumiza wengine, kama unaumizwa wewe ili wabebwe wao. Kwa hiyo wamewaua wengi sana, wamekatisha tamaa wengi sana kwa sababu ya mbeleko zao hizi. Ndio maana nawachukia kweli kweli, sababu hawana uwezo huo, ni watu wa kubebwa tu.
Umeona bwana? Na ndio wanasababisha mpaka hip hop leo inaonekana hip hop muziki uliokufa. Kwa sababu ilikuwa inaonekana wanaonekana wakali wa hip hop ni wao. Wakaisikiliza wanaonekana ujinga tu. Wanaimba vitu vya ajabu, si gere, sijui ujinga gani, yaani upumbavu tu yani. Hapo wanaimba style za kina Jay-Z, kina 50 Cent, hawaeleweki. Kwa hiyo mimi sipendi watu wabebwa bwana, wanakatisha tamaa.
I say.
Arusha kuna hata wakali wa Arusha hawajulikana, wako watengwa kule. Wanafanya muziki ambao toka zamani wanawajua kina Fazaneli. Kuja juzi hao. Toka Moshi hao. Wanabebwa watu mshikaji wangu.
Okay, kuna issue ambayo ilitokea katikati ya kuhusu FID Q na Diamond. Na hiyo uliona Diamond ni mdogo wako.
Yeah.
Diamond kama ulivyosema ni mdogo wako, ndio Simba anayekuja sasa hivi. Baada huyu Simba kuzeeka sasa anakaa kwenye nyumbani kwanza kula.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Sasa anakuja Simba mwingine ambao ni mdogo.
Yeah,
Kuna conflict ambayo ilitokea kati ya Diamond na FID Q, ulipata?
Nilisikia.
Wewe ulijisikiaje? Neno la kwanza ulifikiria nini? FID Q ni mtu ambao
Nilifikiria kama FID Q anakuwa mtumwa. Inatakiwa FID Q ajue kwamba angalie umri wake wa kuishi, angalie umri wake wa kisanii, alafu angalie muda ambao alishiriki matamasha kama yale mengine, alafu angalie mafanikio yake. Ilitakiwa yeye ajitoe sana kwa support hawa, wala kuangalia kwa upande wa wanyonyaji. Kwa hiyo hakunifurahisha mtu kifupi yani. Nafahamu pia kwamba mti wenye matunda unapigwa mawe, najua hilo. Lakini najisikia vibaya kwa sababu kumsema udogo ni kuwavunja moyo wengine wengi ambao wanataka kuwa kama huyu. Kwa sababu ukweli ni kwamba huyu kashafanikiwa.
sawa
Huyu kafika sehemu ambayo dunia, yaani Tanzania haikuwahi kufikiria kufika.
kabisa.
Yeye akafikisha muziki huko. Kwa hiyo kumsema au ni kukatisha tamaa na kuisema nchi yako, kwa sababu leo ukienda nchi za nje wanamfahamu Diamond kuliko msanii yoyote. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambaye unatakiwa umpe moyo, unapomsema ni sasa uitukane Taifa Star, uisifie timu ya nchi nyingine.
Ya kweli.
Diamond kama Taifa Star, anatakiwa apewe moyo yani. Naona wasanii wakali wengi hapo kwenye kundi lake yani. Japo Baba Wasafi kina Harmonize wazuri sana, Rayvanny mzuri sana, kina Mbosso wazuri, lakini pia wako wasanii nje yake wanaweza kufanya vizuri sana baadaye wakijitahidi kutuliza akili, kuwa na nidhamu ya nje ya jukwaa na jukwaani.
La Wasafi pale pale.
Sababu Diamond pia ana nidhamu ya nje ya jukwaa, yeye umembeba pia. Kwa pamoja na kujua kuimba, lakini pia ana nidhamu ya kawaida.
Okay.
Kwa wako wasanii wa namna hiyo.
Kama kina nani?
Naona kuna Belle 9 wanaimba vizuri. Sijui wanakwama wapi, lakini nafikiri wasanii wazuri sana. Kuna wasanii
Watu wasemi kwamba unamtetea Belle 9 kwa sababu wa Morogoro.
hapana, mimi hicho kitu waga siangalii kabisa. Yuko dogo kama kina Bright wale wanaimba vizuri. Sidhani kama hiyo ni sababu, ila ukweli kwamba wanaimba vizuri. Lakini kufikia kama Diamond kunahitaji nguvu ya ziada ya nje ya jukwaa na nje ya mic yani.
Ana perform na hisi rafiki yako mshikaji wako sana.
Juma.
Nature.
Sana. Rafiki yangu sana sana.
Kauli moja ulitoka kuhusiana na country. Unakumbuka? Na leo alikuwepo, umeona naye?
Mimi sijawahi kumfahamu kwa sura yani.
Humjui kabisa.
Sikufichi simjui yani.
Ulishawahi kuwasiliana naye before ya show hii?
Hapana, sijawahi. Sijawahi.
Na je, akitaka kuonana nawe utamshauri nini?
Fresh ni mdogo wangu. Naongea na baba afanye kile ambacho kinapaswa kufanywa na yeye kama msanii mchanga, msanii ambaye anafanya vizuri kipindi hiki. Naweza kumshauri tu kutokana na aina yake ya muziki tu.
Okay. Asante sana Simba mkubwa.
Simba zee.
Simba zee, sawa mzee wangu.